Tulikuwa kamati ya fedha na uongozi tukishirikiana na kaimu mkurugenzi na watendaji mbalimbali wa ofisi yetu ya jiji la Dodoma kuzunguka kwenye miradi mbalimbali. Tuligawana section mbili, wenzetu walienda miradi mingine na sisi tuko kwenye miradi hii. Tumeanza Kikombo asubuhi sana. Tunashukuru Mungu, hapa ndo tunamaliza mradi wa mwisho. Labda mimi niipongeze sana ofisi ya mkurugenzi na watendaji mbalimbali kwa kusimamia pesa hizi ambazo pesa nyingi zinatoka serikali kuu, ambapo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kama jiji la Dodoma. Almost leo tumezunguka miradi kama minne mitano. Ukiangalia pesa iliyotolewa karibia milioni 400 na zimetoka kwenye serikali kuu. Na sisi jiji mapato yetu ya ndani tuliweza kuongeza pesa na kukamilisha hii miradi. Miradi mingi imekamilika, mapungufu ni machache sana ya kibinadamu ambayo tumeelekeza yarekebishwe, lakini ni kama tulivyopita miezi miwili iliyopita tulielekeza ofisi ya mkurugenzi wachimbe huu mradi wetu hapa wa shule hii ipate maji. Na haya pia ni maelekezo ya Waziri Mkuu, amesema kila shule lazima ipatiwe kisima cha maji. Sasa si Dodoma tunaanza kutekeleza kwa vitendo, lazima kila shule ipatiwe kisima chake cha maji ili kufanya basi wepesi kwa vijana wetu wanaosoma. Lakini kimsingi mpaka sasa hivi kiukweli ukifuata jiji la Dodoma ni jiji ambalo miradi yake 90% imekamilika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana watendaji, viongozi mbalimbali wa division mbalimbali kwa hiki kinachofanyika. Tumeona shule zikiwa zinakamilika katika ubora wake. Tumekuja tumeona ni jinsi gani zahanati zinakamilika katika ubora na vitu mbalimbali vingi wenzetu wameenda kule kwenye miradi mingine na wamejionea vikiwa vinakamilika. Kuna washukuru sana na nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa hiki kinachokifanya. Asanteni.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Mgendi Kerenge, ndiye diwani wa kata hii ya Mnadani, ambapo leo nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha na hasa kuwaleta uongozi wa jiji la Dodoma ukiongozwa na Mheshimiwa Alimon Chaula pamoja na kamati nzima ya fedha kuja kuangalia na kuhakiki miradi mbalimbali ndani ya eneo letu. Kipekee kabisa nipende kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa kuiangalia kata ya Mnadani, kuangalia wanyonge wa kata ya Mnadani, kutuletea zaidi ya shilingi milioni 112 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne ya wanafunzi kwenye hii shule shikizi ya Matuli. Lakini pia ni upongeze sana uongozi wa jiji la Dodoma kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa kusimamia vyema mapato na matumizi ya jiji hili la Dodoma na kutuwezesha pia kuanzisha kisima ndani ya eneo letu. Kwa kweli kabisa ndugu zangu, mimi wakazi wa kata ya Mnadani tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameangalia umbali ambao watoto wetu walikuwa wanatoka hasa maeneo ya Matuli kwenda kusoma shule ya msingi Ndachi. Watoto wao walikuwa wanatembea umbali mrefu sana, zaidi ya kilomita 6 mpaka 7 kwenda kutafuta masomo. Mtoto yuko darasa la kwanza, mtu yuko chekechea, anatakiwa aende kilomita 6 mpaka 7 kutafuta masomo. Leo hii tumeanzisha shule mpya ya Matuli ambayo tunategemea sasa shule hii itachukua watoto kuanzia wale wa awali mpaka darasa la 4, wataanza kusomea hapa na wataacha sasa kutembea umbali mrefu sana. Kama mnavyoona, mradi wetu umekamilika vizuri na umesimamiwa vizuri na muda sio mrefu sasa utaanza kufanya kazi. Kikubwa sisi kata ya Mnadani na wakazi wa kata ya Mnadani ni waombe tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa anayoifanya ndani ya kata hii ya Mnadani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.